Ni burudani ya ligi kuu nchini Kenya mubashara kabisa tokea uga wa kimataifa wa Kasarani. Wapo nyumbani wana benki wa KCB kuweza kukipiga dhidi ya wageni wao wa leo ni Shabana Tore, wakiongozwa naye kamishna wa mchezo John Ngururi kuwaleta ndani wanaume wote 22 wako hapa kwa ajili ya msaidizi Fanuel Muyelele. Kikosi chake Robert Matano the Lion akitumia mfumo wa 4-4-2. Kocha mwenye mataji manne Robert Matano the Lion, the only lion in the jungle, ataongoza vijana wa KCB kutafuta ushindi wao ya kushambulia. Pilato wa mchezo hii leo ni Steven Rimba kutoka kaunti ya Siaya akisaidiwa naye Boniface. Kwa upande wa mkufunzi Peter Okidi akitumia mfumo wa 4-3-3 ameweza kufanya mabadiliko akiongoza vijana wa Sofapaka. Big Balls, kocha bora mwezi wa Novemba, Mwalimu Peter Okidi akiongoza vijana wa Shabana akitafuta ushindi wao wa yake. Kelvin Etemesi Injili ameoverlap Fadhili Masud mwenye mvua, ametoka wa kwanza Omondi. Fadhili mimi na cross ndani, ameicheza wa kwanza Ndafu, bado nafasi anakataa, bado tena anakamata Stephen Etiang. Cross ya Fadhili Masud mwenye mvua alienda juu angani, Stephen Etiang kaokolewa. Yupo pia Humphrey Obina, ameachiwa Obina ya chini kwa chini, nafasi oh, Omondi Kevin Nyabuto, ni Kevin Omondi Nyabuto amewapa zawadi ya mapema ya Krismasi. Wanaishiwa raha mpaka basi mashabiki wa Shabana. Ni mbwembwe yao ndani ya Kasarani sasa, baada ya kizaazaa langoni. Kevin Omondi Nyabuto, Robert Matano the Lion mapema sana amekubali goli. Kevin Omondi Nyabuto anapachika goli lake la kwanza, ililetwa chini kwa chini, Wycliffe akaicheza, aliokoa mlinda lango Arnold Matumele Mwanzobo, lakini reaction maridadi kabisa yake Kevin Omondi Nyabuto akaruka ruka baada ya kuwafunga wanabenki wa KCB. Wameanza sasa kuvunja, huenda itakuwa ni yake Humphrey Obina au ataachiwe Ezekiel Delphine Omuri kwenda kuichonga Obina. Ni show yake Humphrey Obina, bonge moja la goli. KCB wamepigwa na bonge moja la surprise, kilele cha furaha kwa wana Shabana. Robert Matano the Lion kwa mara ya pili amepigwa na kitu kizito kutoka kwa Humphrey Obina, technique maridadi kabisa, goli la kideo. Ameanza kwa matao ya juu, technique maridadi kabisa. Oh, wow! Goli la kuchukua nalo mkopo benki, ikate kanda hii, nenda tawi lolote la KCB utapewa mkopo bila ubishi. Fadhili Kelvin Etemesi kushambuliwa na wachezaji wanne. Kelvin Etemesi again, haijaisha mpaka ishe. Ali drop deep akakontrol ya kwanza, ni kama ulideflect hivi, lakini hata hivyo ukamchanganya. Ezekiel Delphine Omuri, Omuri! Starboy wa Shabana, kijana wa Maro, Shabana ya neema hii hapa.
Goli la tatu anaokota kwa mara ya tatu, ana withdraw kwa mara ya tatu. Project yake Peter Okidi na Bernard Mwalala ni zawadi tosha ya Krismasi kwa wana Shabana. Hii leo alibit offside trap ile. Ezekiel Delphino Muri finishing maridadi kabisa baada ya kuificha mbali mno na mlinda lango Arnold Matumele Monzobo. Made in Maro, goli la tatu kwa Shabana. Shabana ya neema. Oporio amekataa Stephen Ochieng. Jaribio lake Roger Sangal alinyoosha mbavu zake Stephen Ochieng. Roger Soporia amepenyeza kwa Fadhili Masud mwenye mvua, inaletwa ndani, bado anao Kenneth Wambua kwa hafifu, kwa ni mshike mshike kati yake Obina na Etienne Messi, lakini jaribio la krosi lake jina kubwa Afrika Mashariki na Kati, Stephen Okoth Rimba anaimaliza mchezo. Benki imekosa walinzi, benki inaporwa, Money heist inakamilika kutoka kwa vijana wa Shabana Tore Bobe, watasherekea Krismasi. Humphrey Obina huenda akawa mchezaji bora wa mchezo, amefunga goal balls. Peter Okidi, rekodi yake unbeaten ugenini inaendelea. Fair play akiwa na kocha maeneo ya Kisii, furaha maeneo ya Nyamira, furaha Nairobi, furaha Afrika nzima. Imemalizika kutoka uga wa Kasarani, KCB goli moja, Shabana Tore Bobe wameweza kupora mali ya benki magoli matatu. Dakika zote 90 imekuwa na Michael Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.